Ilipozaliwa tarehe 12 Januari 64. Ungeniuliza imekamilika, ningekwambia naam, imekamilika, imekuwa nchi sawa sawa, lakini ningekwambia vile vile bado haijakamilika, bado ina unyonge. Na muungano wetu kadhalika, nchi yetu kamili, muungano wetu kamili, lakini bado tunaulea. Ni wajibu wa viongozi wetu, ni wajibu wa wananchi wote kuulea muungano ule ukomae, ulete manufaa kwa wananchi wa Tanzania, manufaa yanayofanya watu binadamu wanapenda kushirikiana, manufaa yale yaje, kama anavyosema Bwana Karume. Manufaa gani? Manufaa ya uchumi, manufaa ya heshima. Bwana Karume anasema, na anasema sawa sawa, tunakwenda katika mambo haya hatua kwa hatua, lakini hasa mambo ya uchumi. Mambo ya uchumi ndiyo tunakwenda hatua kwa hatua, lakini mambo ya heshima hatuwezi kwenda hatua kwa hatua. Heshima lazima iwepo tangu sasa kamili. Heshima si kitu unaweza kumwambia subiri kesho nitakuheshimu. Shibe unaweza kumwambia mtu subiri kesho, hatujavuna shamba. Nyumba unaweza kumwambia mtu subiri leo, tutalala chini ya mti mpaka kesho tupate banda. Lakini heshima huwezi ukamwambia binadamu subiri mpaka kesho ndipo nitakapokuheshimu. Heshima lazima iwepo hivi sasa. Tanzania yote, kila Mtanzania lazima apate heshima yake sawa sawa na Mtanzania mwingine. Vyama vyetu vinazo shabaha hizi. Hayo ndiyo mambo yaliyokuwa yakitafutwa na Afro Shirazi Party, kwamba hatuna heshima, heshima nayo tunanyimwa, nayo inagawiwa. Kuna wenyewe wanaostahili kuheshimiwa na wengine hawastahili kuheshimiwa. Afro Shirazi ikasema tutasubiri mpaka siku itafika, siku itafika, siku ya siku, na baada ya hapo kila mtu ataheshimika. Tano, chama chetu kingine shabaha zake vile vile juu ya uchumi, manufaa ya maisha, lakini na heshima ya kibinadamu. Heshima tu ndizo shabaha za vyama vyetu.